Serikali za kaunti zitalazimika kusubiri kwa majuma zaidi kabla ya mgao wa fedha za kaunti kutolewa na serikali kuu baadaye mwezi huu. Kwenye kikao cha baraza la serikali kuu na serikali za kaunti kuhusu uchumi, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa hakikisho ya kutoa mgao huu huku magavana wakiendelea kulalamikia kushindwa kuendesha shughuli zao. Kama Brenda Wanga anavyotuarifu.
Kwenye kikao cha baraza la pamoja la serikali kuu na serikali za kaunti kuhusu uchumi, hoja ya ukosefu wa hela katika kaunti ilitawala. Kaunti zikilalama kucheleweshwa kwa hela za miezi ya Aprili na Mei. Mwenyekiti wa kikao akisema kuwa kaunti zitapata hela ila kwa mafungu.
We have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed to the counties for the month of May will be disbursed.
Serikali kuu ikijitetea kuwa matatizo yametokana na hali ya uchumi nchini.
The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested to bear with us. With no guarantees.
Kaunti zimekuwa zikishinikiza serikali kuu kutoa mgao wao wa fedha mapema ili kuzuia kulemaza utoaji huduma na kuwawezesha kulipa madeni ya Aprili na Mei.
We still owe almost 64.5 billion Kenya shillings. That is 33.3 billion for the month of April and almost 31.45 billion for the month of May.
Lakini wito huo ukitolewa, serikali kuu imewataka magavana wawe makini na kuthibitisha madeni kabla kuya.
Many governors have found huge bills that cannot be explained and that have no supporting documents, and they are not legally bound to honor such bills because they will be held accountable if they pay bills that are not supported.
Naibu Rais aidha akiwataka magavana waunge mkono mswada wa fedha wa 2023 ili serikali kuu iwe na uhakika wa fedha za kugawa.
We have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement.
Huku mwaka huu wa kifedha ukikaribia kutamatika, serikali za kaunti zimetahadharishwa kwamba serikali ya kitaifa haina pesa za kutosha za kuwafadhili. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.